Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, it's another beautiful day. Tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kiburudani, na leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na ubishani ambao umerudi kwa hivi sasa kuhusiana na Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Hii kesi vita ambayo imeibuka kati ya Diamond na Ali Kiba bado imeingiliwa kati. Naweza nikasema kwamba Mange Kimambi amenunua hii vita kati ya Diamond pamoja na Ali Kiba, na hii issue bana imeanza, au nikupe kisa kwanza kabla sijaenda mbele zaidi. Unajua kwa hivi sasa Diamond Platnumz pamoja na Jux wametoa ngoma yao inaitwa Enjoy, lakini hali kadhalika upande wa Ali Kiba na Marioo nao wamekwisha kutoa ngoma yao. Sasa inaonekana wazi kwamba Diamond Platnumz na Ali Kiba wameibua ushindani ambao Mondi anatupa vijembe kwenda kwa Kiba na Kiba anatupa vijembe kwenda kwa Mondi. So Mange Kimambi yeye ameamua kuja kumlipua Diamond Platnumz moja kwa moja na kusema kwamba alishawahi kusema kwa hivi sasa hataki kushindana tena na wasanii wa Tanzania, badala yake level zake ni kubwa za kimataifa zaidi. Lakini kwa hivi sasa Mange Kimambi yeye binafsi anasema kwamba anashangaa kwa nini anamsikia tena Diamond Platnumz akijibizana na wasanii wa Tanzania. So kupitia ukurasa wake wa Instagram wa @MangeKimambi_ akawa ameandika kwamba huyu si kuna kipindi alisema hataki kushindanishwa na wasanii wa Bongo sababu yeye ni level za kina Wizkid. Sasa mbona karudi mdogo mdogo kushindana na wasanii wa TZ? Nyie nimecheka mimi ka Haya bwana, wino wa dada wa taifa huyu anajiita hivyo. Anasema kwa hiyo kupambana na wa Nigeria ndo basi tena, tume give up. Yaani mwaka 2023 bado unakomaa na YouTube mdogo wangu. Hivyo umeona wa Nigeria YouTube zao jinsi hazina issue, ila ndo wanao make dollars. Wanamuziki wa maana duniani wana streams kali za Spotify na Apple Music, sio YouTube jamani. Nachompendeaga Kiba ni hapa tu, yeye huwa hapambani na mtu, ila watu ndo huwa wanapambana naye. Kiba huwa anatoa hit alafu huyo anarudi zake kumtesa Amina, then wasanii wengine ndo wanaanzaga kuhangaika na mziki alotoa. Officially Kiba huwe naye, embu mpe mtoto wa watu katalaka aendelee na life yake bwana. Hapa ameamua kumlipua Alikiba kuhusiana na masuala yake ya ndoa. Unachokifanya ni unyanyasaji wa kijinsia, alafu wala haikupendezi. Mambo ya kutesa wanawake na kutoheshimu wanawake ni ya huyo mwenzio, wewe hizi sio zako. Either be a good husband, ishi na mkeo, weka ukoo pembeni, au mpe talaka binti wa watu. Hizi tabia hazikupendezi Kiba. Alafu next time usiwe mnafiki kwa wanawake wa kujistiri wakati nafasi yako inapenda wavaa vimini. Nafsi yako inapenda wavaa vimini. Wewe saizi zako ni za wadada wa mjini, kina Nifa, Joketi, kale kengine na kuendelea. Hao mabinti wa Kiislamu walioishika dini sio zako kabisa, unajifosi tu, ila clear kuna steam, huna steam nao kabisa. So haya bana, hapa naona Mange Kimambi ameamua kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. So ni issue gani ambayo itakuwa inaendelea, au wewe kwanza unazungumzaje kuhusiana na ujumbe wa Mange Kimambi kwenda kwa Diamonds pamoja na Ali Kiba, lakini vile vile kwenda kwa Ali Kiba na mke wake? Hebu nijuze hapo eneo la kutolea maoni, alafu ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri kabisa, na naamini pia kuna wengine watapata kujua maoni yako, issue zako ambazo unafikiria kwa hivi sasa, na mambo yatakuwa fresh zaidi. Subscribe wa kwanza kuzipata ripoti za Umela Media muda wote pindi tu zinapokuwa zimewekwa.